Kuna istilahi ya kijiografia inaitwa midnight sun. Midnight sun, yani muko saa 8 ya usiku, jua bado linawaka na unatembea ni usiku. Maulama wengi mpaka leo wanasema ndipo Dhulqarnain alipofika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Amma ba'du, qala Allah subhanahu wa ta'ala: thumma atba'a sababa hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajada 'indaha tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Ndugu mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tukiwa bado tuna kisimulia kisa cha mmoja katika waja wema waliotajwa katika Al-Qur'anu Al-Karim. Kisa chenyewe ni cha Dhulqarnaini, ambapo katika vipindi vilivyotangulia tumeweza kuelezea mpaka tukafikia safari yake ya pili, ambapo baada ya kufika machweo na magharibi ya dunia na kufanya dawa kule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa tena ilham ili aweze kusafiri kwenda upande wa mashariki ya ardhi, ambapo ndipo jua linapochomoza na kutokea. Dhulqarnain atba'a sababa, akafuata njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsahilishia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu pindi anapompenda mwanadamu kwa sababu ya matendo yake na unyenyekevu wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu humsahilishia yeye kila analolitaka. Na hili si kwa Dhulqarnain peke yake, hata kwetu sisi ummati Muhammad. Katika hadithi al-Qudsi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam akipokea maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa vitu viwili ambapo mwanadamu atakuwa ni mwenye kuvitekeleza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia na atampa kila anachotaka. Kitu cha kwanza ni swala za faradhi au mambo ya ibada ya faradhi. Ya pili ni ibada za sunna. Anasema Allahu Jalla Jalaluhu, mtu ambaye atakapojilazimisha kufanya mambo ya sunna na ya faradhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda. Na atakapopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kuntu sam'ahu alladhi yasma', mimi nitakuwa katika masikilizi yake hasikii lolote ila analotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika mkono wake na miguu yake. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitaka kulindwa nitamlinda, na chochote atakachoniomba nitampa. Dhulqarnain akawa mmoja ya sifa aliyopewa na Allahu Jalla Jalaluhu ni hii ambayo tunaizungumza. Akapewa kila kitu. Na wewe vile vile Muislam unaweza ukapewa kila kitu, dua yako ikatakabaliwa, ukalindwa, ukahifadhiwa, ikiwa utashikamana na faraidh na an-nawafil. Dhulqarnain akafuata sababu na njia ya kuweza kumfikisha na kumfikishia malengo yake. Akaanza sababu, thumma atba'a sababa, akapanda vipando vyake, akaenda akisafiri baharini usiku na mchana, jua kali, baridi usiku, mawimbi na dharuba. Dhulqarnain anasafiri, atba'a sababa. Anaelekea wapi? Anaelekea mashariki ya huu ulimwengu ambao sisi tunaishi. Akafuata sababu, akaenda mpaka sehemu ambapo kulingamana na umbile la ulimwengu, wakati ambapo sisi wanadamu tunafahamu kuwa huu ulimwengu una mashariki na una magharibi, na hii ndio ilikuwa fitra ya maumbile ya kila mtu. Dhulqarnain akafuata sababu, akasafiri usiku na mchana, apanda bahari, ashuka bahari, apanda bara, apanda ngamia, apanda farasi, apambana na watu. Lengo na makusudio aenda mashariki ya ardhi. Akasafiri, akasafiri mpaka qinaa yake, uamuzi wake, kutosheka kwake kuwa sasa hapa nilipofika ndiyo mwisho wa ardhi upande wa magharibi na ndiyo mwanzo wa ardhi wa kuchomoza jua. Baadhi ya maulama wanasema kwa sababu ya wakati wao wa zamani kulikuwa hakuna hii ilmu ya kufahamu kuwa ulimwengu ni duara, na panapotua jua ndipo panapojitokeza jua katika upande wa pili wa ulimwengu. Wakasema Dhulqarnain baada ya kumaliza dawa yake upande wa magharibi, akaanza safari ya kurudi tena kule alipotoka mpaka afike mashariki. Lakini ulama wa tafsir kama Wahab az-Zuhail, Sheikh Uthaymeen na wengine maulama wa kisasa wanasema hilo halikupatikana, kwa sababu itakuwaje tena asafiri miaka 500 kama alivyosema Abdullah bin Abbas kutoka magharibi kwenda mashariki. Bali wanasema kuwa baada ya kufika magharibi alifika sehemu kuwa hapa jua ndio mwisho kuchomoza, hapa ndipo mwisho jua kuchwa, na mbele yake ndio mwanzo wa jua kuchomoza. Mfano wake, chukua hii kalamu, ukitasawar hii ndio ardhi, jua linachomoza hapa mashariki, linaanguka magharibi. Kwa hivyo mtu akifikiria kwamba anataka kwenda mashariki, lazima atembee ili aje magharibi, au alioko magharibi mashariki lazima atembee aje magharibi, na alioko magharibi atembee ili aje mashariki. Lakini hii ni kalamu ambayo watu wa zamani walifikiria ardhi ni tambarare, lakini baada ya ilmu kuja na kufafanua kuwa ardhi ni duara, ni kama mpira. Ikiwa hapa ni mashariki, basi hapa ni magharibi. Ukikunja utaona magharibi na mashariki ziko karibu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Dhulqarnain hakurudi tena mashariki, bal alisonga mbele. Katika kusonga mbele kwake akaona kwamba sisi tuko magharibi, lakini mara ghafla akajipata kwamba yeye yuko mashariki. Huenda pengine alisafiri muda siku mbili, siku tatu, na pengine hata muda mchache, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu ambapo baina ya kisiwa hichi na kisiwa kile, hasa katika mpaka baina ya Amerika na Russia ulioko katika Alaska, kuna visiwa viwili. Hivi visiwa viwili, umbali wa baina ya visiwa hivi viwili ni kilomita 43. Lakini kisiwa cha Russia kiko mbele kwa masaa 3 kuliko kisiwa cha Amerika, na wote ni visiwa kimoja ambao katikati yao ni nusu saa au ni kuvuka dakika 45. Wakati wa winter hivi visiwa vinafinikwa na barafu na watu wanakuwa ni wenye kutembeleana, lakini tofauti ni masaa 3 au masaa 4. Basi ala kulli hal, Dhulqarnain akasonga mbele. Kusonga mbele, akaenda akaenda, mara akajipata yupo katika mahali ambapo jua linachomoza. Labda aliwauliza wale watu, sasa hivi ni saa ngapi? Au sasa hivi ni wakati gani? Au yeye mwenyewe alijipata kwamba muda mchache uliopita ilikuwa ni jioni, jua linakuchwa, na baada ya kusonga mbele anaona jua linachomoza. Hapa ikawa matli'a shamsi, jua linapochomoza. Dhulqarnain akafika mahali ambapo jua linachomoza mwanzo katika ulimwengu, kama vile alivyofika jua linatua mwisho katika ulimwengu, basi vile vile akalipata jua vile vile mwisho kabisa linajitokeza. Ndugu mtazamaji, kulingamana na aqida, hili jua linapokwenda na kuzunguka dunia mashariki na magharibi, linapotua linatua kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hata mtu akilipoint ile jua lile linachomoza au lile linakuchwa, jua popote litakapokuwa bado liko chini ya arshi ya Ar-Rahman kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya Dhulqarnain kufika mahali ambapo jua linachomoza mwanzo, itakuwa ni dharura ya kuwauliza wanaohusika katika masala ya kiilmu ya kijiografia, ni ardhi gani na ni sehemu gani katika hii dunia jua linachomoza mwanzo kabla ya sehemu nyingine yote. Watu ambao east yao, sunrising yao ndio ya mwanzo, yani wao ikifika saa 12 jua hilo linachomoza, watu wengine wote wao wanakuwa bado hawajachomozewa na ile jua, au jua halijatoka kwa sababu mwanzo wa jua limechomoza sehemu fulani. Maulamai wakafanya utafiti, wakaja na rai tatu, na rai tatu zote ni rai za kukubalika kwa sababu ni sehemu ambayo jua ndipo linapojichomoza mwanzo. Jua linachomoza mwanzo katika ufuo wa bahari wa Russia, upande wa East Russia, sehemu ya kwanza ambapo katika huu ulimwengu ni sehemu pana na ndefu ambapo jua linajichomoza. Kwa hapa ndio east ya kwanza alipofika Dhulqarnain, sehemu ya Eastern Russia, mashariki mwa Russia. Vile vile wakasema jua vile vile kwa kuwa linachukua masafa makubwa na sehemu kubwa ya kuchomoza, kuna visiwa katika nchi ya Japan. Vile vile visiwa vile vinahesabiwa ni katika sehemu ya jua linapochomoza katika ulimwengu, ndiyo visiwa vya kwanza kupata jua kabla ya ulimwengu mwingine. Hata ukisoma jiografia katika masala ya sunrising, kuchomoza kwa jua, unapata maulama wanasema Japan the land of rising sun. Japan ni ardhi ya kwanza jua linapojichomoza. Kauli ya tatu, Dhulqarnain katika kupita mapito yake ya kwenda east, sehemu ambapo tatlu'u fihi shams, jua linapojichomoza, ni katika visiwa ambao vinapakana na Russia na Japan na Dominic, Republic of Dominic, ambapo kuna visiwa vinaitwa Kiribati Islands. Hivi visiwa vile vile vinahesabiwa kuwa jua linachomoza mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Hizi ni kauli za utafiti, lakini ulamai wa salaf waliotutangulia, japokuwa walijitahidi na wao kusema, lakini ikaja kuwa hakika anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila vigezo vinaweza vikukubalika kuwa sehemu ya kwanza alipofika Dhulqarnaini inaweza kuwa huku ni Dominic Republic au Republic of Kiribati, ambao viko visiwani mbali mno na huku kwetu Afrika, au ni Japan au ni Russia. Katika hizi kauli tatu, iliyo karibu kidogo inaweza kuwa ni Russia, kwa sababu maelezo yanayofuatia yanaelezea ni sehemu ya Europe wala si sehemu ya Asia au Asia, Japan au Kiribati. Lakini kunao uwezekano na kukubalika kuwa jua linachomozea mwanzo katika ulimwengu katika hizi sehemu tatu, Japan na Russia na Dominic Republic au Republic of the Island of Kiribati. Tunarudi tena katika kukumbushana, mbona tunataja maghrib ash-shams na baadaye matli ash-shams, panapotua jua na panapochomoza jua? Ili kukumbushana ni kuwa kuna suala la kiaqida. Suala lenyewe la kiaqida ni kuwa watu walikuwa wakiliabudu lile jua, na baada ya kusikia haya maneno ya Qur'an kuwa jua halina utakatifu wakati linatua wala halina utakatifu wakati linapochomoza, ndio kile kisa cha Hudhud na Nabiullahi Suleiman akizungumzia kumhusu Bilqis kuwa huyu Hudhud ndege alipokuwa akitafutwa na Suleiman alayhi salatu wassalam, akasema imma atanijilia na habari ya zakini au nitamchinja. Alipokuja Hudhud akamwambia, la, usinichinje, mimi nimempata mwanamke mfalme, ana utawala mkubwa na ana wafuasi wakubwa, lakini shida iliyonifanya mimi nichelewe, wajadtuha wa qaumaha, nimempata huyu Bilqis na watu wake, yasjuduna lishamsi min dunillah, wanalisujudia jua kinyume cha asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona jua linaabudiwa, yasjuduna lishams. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tasjudu lishamsi wala lilqamari Wasjudu lilladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sasa Dhulqarnain anavunja hii aqida practically. Nimefika magharibi sikuona utakatifu wote, nimeenda mashariki sikufika, sikuona utakatifu wote. Hakuna haja ya kuliabudu jua wala kwamba kuna utakatifu wa jua wakati wa kuchomoza au wakati wa kuchwea. Dhulqarnain akaenda katika ardhi ile akawapata watu, kaumu inaishi, watu ambao ni binadamu. Aliwapata watu kama vile alivyowapata watu magharibi, lakini ni watu aina gani? Baadhi ya maulama wanasema ni katika kizazi cha Yafith bin Nuh kilichohama mpaka kafika mbali katika safari zao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifia kwa hili jua tatluu, lina wachomozea na kuwatokea na kuwaangazia lile jua, ala qaumin, watu. Kwa hivyo kuna watu vile vile, kama vile magharibi kuna watu na vile vile mashariki kuna watu. Lam naj'al lahum min duniha sitra, hatukujalia baina yao na lile jua sitra, sitara aina yote. Watu hawana sitara. Dhulqarnain anawafikia. Ni watu gani hawa wasiokuwa na stara ya jua? Tukichukua tafsiri za zamani zinaelezea yafuatayo, kuwa hawa watu walikuwa wakiishi katika pango, jua kali, kwa sababu lam naj'al lahum min duniha sitra. Watatafsiri hivyo kuwa lile jua lilikuwa kali sana, jua lile kali sana kiasi ya kuwa wao hawawezi kutembea mchana. Kazi yao ni kulala kwenye mapango usiku mchana mzima. Usiku watoka, waanza kuvua samaki, waanza kulima, waanza kufanya shughuli zao zote. Jua likichomoza, wale washakimbia kwenye mapango yao. Hii ni kauli ya kwanza, na kauli hii imezungumzwa katika tafsiri. Kauli ya pili, lam naj'al min duniha sitra. Neno sitra ni sitara, na neno sitara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba ni mavazi ambayo ya kusitiri mtu mwili wake. Wakaongeza tafsiri nyingine kuwa hawa watu hata nguo walikuwa hawavai. Kwa hivyo maulama wa zamani walitafsiri tafsiri hii kuwa ni watu ambao jua lilikuwa kali mno, kisha baada yake na sababu ya kuwa jua ni kali, hata nguo walikuwa hawavai. Badaiyuna, watu primitive, wajinga kabisa, wanakula samaki wa bichi, hawajui mambo ya kupika, kila kitu kwa wao yani ni takhalluf, hawajastaarabika. Watu wakaangalia wakasema, mbona haifanani na uhakika hii tafsiri kwamba watu katika upande wa Eastern wanaingia katika mapango na usiku wanatoka, mbona haingia katika uhakika wa alwaqi, yani reality, ule uhakika wa mambo. Hatujawahi kusikia watu hawa, wala hawa watu sisi hatujawasoma. Ni theory, ni maono ya watu katika kutafsiri ile Qur'an. Watu wakazama ili kuthibitisha ukweli wa Qur'an na uhakika, kwa sababu Qur'an ni kitabu ambacho la raiba fi. Lam naj'al lahum min duniha sitra. Ni sehemu gani ambapo jua halina sitara na ardhi, jua halina sitara na watu wanaoishi juu ya ardhi? Suala la nguo, suala la kukaa katika mapango, masuala hata yani mpaka leo kuna watu wanaishi katika mapango. Kenda New Zealand, Amazons, na Guinea, upande wa Australia na upande wa New Zealand kuna watu wanaishi katika msitu. Lakini ukiangalia hali ya hewa haifanani na vile maulama walivyosema kuwa jua lilikuwa kali mpaka wanajificha katika mapango. Maulama wakasema tuna haki ya kutafiti, kuna haki ya kuangalia maneno yaliyotumika katika Qur'an. Mwenyezi Mungu aliposema lam naj'al lahum min duniha sitra, hatukulijalia lile jua sitara aina yote baina yao na wale watu. Wakaenda wakatafiti, wakapata mahali ambapo panafanana na tafsiri ya hii aya ni sehemu iliyopo katika juu ya ardhi kwa jina la Antarctica. Antarctica ni sehemu ambayo iko karibu na Norway au iko Norway. Jua wakati wa kiangazi ambao ni sama liko 24 hours. 24 hours kuna jua mpaka baada sama kumalizika, kiangazi cha jua kali. Kisha baadaye wanaingia winter. Wakiingia winter nao vile vile hali ya hewa inabadilika, mwezi unakuwa uko pale. Lakini huku Norway na Antarctica, maulama wengi mpaka leo wanasema ndipo Dhulqarnain alipofika, kwa sababu Norway na Antarctica kuna istilahi ya kijiografia inaitwa midnight sun. Midnight sun, yani muko saa 8 ya usiku, muko saa 8 ya usiku na jua bado linawaka, jua bado linawaka na unatembea ni usiku, saa 8 ya usiku, saa 6 usiku Antarctica. Watu wanaishi mchana mzima jua, masaa yanabadilika, yanaingia usiku. Usiku jua lile pale na mwezi ule pale. Wanakadiria salatu tarawih, wanakadiria salatu al-isha, wanakadiria salatu subhi wal fajri, kwa sababu kwa wao hakuna sitara ya jua. Jua liko 24 hours. Hapa ndipo Dhulqarnaini kulingamana na maulama wa tafsiri wa sasa, na ndio makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala, lam naj'al lahum min duniha sitra. Kadhalika basi vile vile Dhulqarnaini akachukua hatua. Hatua kadhalika ni ile ile hatua ambayo aliwachukulia watu wa magharibi. Ni hatua gani? Aliwapa khiari mbili, imma muamini, imma tuadhibu. Kwa hivyo katika hawa watu wa mashariki walioko Norway na Antarctica, ambao jua kwa wao 24 hours liko wakati wa sama, Dhulqarnain aliwaambia, mimi nimekuja na wito, na wito wangu ni mumwabudu Mwenyezi Mungu. Atakaye muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutamwacha. Atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama man dhalama, atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukataa kutufuata sisi, tutamwadhibu. Nuadhibuhu, tutamwadhibu hapa duniani. Thumma yuraddu ila rabbihi, kisha atarudi tena kwa Mwenyezi Mungu, ataadhibiwa mara pili. Dhulqarnaini akamaliza dawa yake. Fa amana man amana, wakamwamini watu wa mashariki Dhulqarnain, na wengine wakakataa. Akachukua hatua za kuadhibu, na wale ambao walimwamini akazungumza nao vizuri, akawachukua vizuri, wakawa yuko pamoja na wao. Dhulqarnaini baada ya kufika upande wa mashariki na akafanya dawa, Wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliomwamini, na waliokataa wakachukuliwa hatua. Ikawa Dhulqarnain amemaliza safari yake ya pili ya upande wa mashariki. Dhulqarnain akaaga watu wake na akamfuata yeye mwenye kumfuata, akianza safari ya tatu na ya mwisho kama ilivyosimuliwa katika Al-Qur'anul Karim. Ndugu mtazamaji, tutakuwa na kusimama hapa leo ili tujitayarishe inshallah kipindi kitakachofuatia kwa safari ya mwisho ya Dhulqarnain katika Qur'an. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.